Wakazi wa vijiji vya kata ya Mkindo wilayani Mvomero mkoani Morogoro wameondokana na changamoto ya uharibifu wa mazingira katika msitu wa Mkinga baada ya kuwezeshwa katika kufanya shughuli za ufugaji wa kuku. Mwanahabari wetu Theodora Mroma anatujuza undani wa habari hii.
Kuku hawa nilianza na kuku wawili.
Nixon Matemba, mwananchi wa kijiji cha Kange ambaye baada ya kuwezeshwa elimu ya kuachana na uharibifu wa mazingira na kujikita katika ufugaji wa kuku, kwa sasa amepata mafanikio makubwa.
Kwa hiyo nimeendelea na ufugaji huu, nikauza tena kuku 600, nikauza tena 600 tena, nikauza tena 300, nikajenga nyumba nyingine. Huu mradi huu umenisaidia sana, mradi wa Tao la Mashariki ambao wao walikuwa ni wafadhili wakatupa elimu, basi tukatumia elimu ile kuendelea kufuga mifugo hiyo.
Mimi nilianza kufuga kuku muda sana, lakini nilikuwa nafuga kienyeji zaidi. Walivyokuja watu wa Tao la Mashariki wakatuhamasisha kufuga kuku wa kienyeji walioboreshwa. Kwa hiyo nikaingia humo na mimi tukapewa mbegu ya kuku, tukapewa matetea mawili na jogoo mmoja. Kwa hiyo nikaendelea kuzalisha.
Mary Nkwabi ni mratibu wa mradi wa uboreshaji kuku wa kienyeji kutoka halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Asema tangu kuanza kwa mradi huo maisha ya wananchi hao yamebadilika kwa kiasi kikubwa tofauti na awali.
Hasa ukiacha tu kwanza upande wa kipato, lakini yani wenyewe pale afya zao zimeboreka, na pia kuna baadhi ya wafugaji ambao wameweza kusomesha watoto wao. Kuna chuo kikuu cha Dodoma.
Afisa miradi kutoka mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki, Rosemary Boniface, anasema lengo la kuwezesha mradi huo ni kunusuru msitu wa hifadhi ya mazingira ya Mkinga kwa wananchi kupata kipato mbadala na kuacha kuingia msituni.
Ona kuna umuhimu wa kuwezesha jamii zinazoishi pembezoni mwa msitu wa hifadhi wa mazingira asilia ya Mkinga ili wananchi wake waweze kuwa na njia mbadala ya kujipatia kipato na kuboresha maisha yao kwa ujumla. Wananchi mwanzoni walikuwa wanaharibu msitu, wanalima kule ndani ya msitu, lakini pia wengine walikuwa wanachoma mkaa, ambazo hizo ni shughuli nyingi sana zilizokuwa zimejikita maeneo ya Mkindo, kuchoma mkaa, kukata miti na kuuza kuni.
Jumla ya vijiji vinne vinavyozunguka hifadhi ya msitu asilia wa Mkinga vimenufaika na elimu ya utunzaji wa mazingira pamoja na miradi mbalimbali kutoka mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki yenye kauli mbiu hifadhi bayoanuai kwa maendeleo endelevu. Nikiripoti kutoka Mvomero mkoani Morogoro, mimi ni Theodora Mrema wa Star TV.
Punde ni habari za kimataifa.